Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwanza alhamdulillah tumefanya maandalizi yetu salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kuanzia mwanzo hadi hapa tulipofikia. Hadi kesho tunaenda kumaliza hiyo mechi, lakini yote kwa yote tumejiandaa vizuri na tuko vizuri mpaka sasa hivi.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri sana. Mechi ya mwisho walicheza dhidi ya Ken Gold wakapata ushindi. Haiwapo hofu kuelekea kwenye mchezo wenu?
Hamna, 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 japokuwa watakuja wanaona wako na hali ya kufanya vizuri katika hiyo mechi, lakini na sisi pia kwa sababu tuna matokeo mazuri, lazima yani sasa hivi haijalishi unacheza na nani, unacheza wapi, lazima ukapambane kutafuta matokeo. Yani sasa hivi kufungwa ni noma. Kufungwa ni noma, kwa hiyo kila mechi sasa hivi ni kwetu kama finali. Kwa hiyo tunajua itakuwa mechi ngumu, lakini lazima tukapambane.
Kwa namna gani kama wachezaji mnaenda pressure iliyopo kwa sasa ukilinganisha na kikosi ambacho mnaenda kukutana nacho hiyo kesho, na namna ambavyo yako mabadiliko mengi ambayo yamefanyika katika kipindi hiki ambacho tunakaribia kulifunga dirisha dogo la usajili?
Kwanza kila mchezaji sasa hivi anajua hali ya timu jinsi ilivyo. Kwa hiyo pressure ni kubwa kikweli, pressure ni kubwa kwa sababu hatuna matokeo. Yote kwa yote kwenye timu kuna masinia kama sisi, wengine kina Rwende nani, umeona. Kwa hiyo tunajaribu kukaa na hawa ambao kidogo ambao wenzetu sio masinia. Tunajaribu kuwatuliza, kuwaelekeza, tunajaribu pia kushauriana kwa pamoja ili mradi kila mechi sasa hivi tufanye tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo pressure ni kubwa, lakini kama sisi wachezaji tunajaribu kuituliza kwa kuzungumza, kwa kusahihisha makosa tukiwa mazoezini ili mradi mechi tukafanye vizuri.
Mechi ya mwisho katika uwanja wenu wa nyumbani dhidi ya Simba mlitoka sare.
Yeah.
Kuna namna ina motivate kuona kwamba uwanja wa nyumbani huo ni uwanja ambao kwenu kupata alama tatu kiwepesi mbele ya timu yote ambayo inakuja.
Historia ni nzuri sana, lakini tukienda sana na historia tutafeli. Umeona, kikubwa ni kesho. Kikubwa ni kesho. Hiyo ya zamani hatukuwa kama sisi tulivyo, kuna wengine wametoka, wengine wapo, Simba pia hawakuwa hivyo, kuna wengine wametoka, wengine wapo. Kwa hiyo yote kwa yote, kwa sababu kama nilivyosema tumejiandaa, tunajua ni mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Simba naamini wanatafuta matokeo kwa hali na mali. Na sisi pia tuko kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo hamna la kufanya zaidi ya kwenda kupambana. Kama watataka matokeo na sisi tutataka matokeo, ina maana dakika 90 tutafanyaje? Itaenda kuamua.
Eneo gani la Simba ukitazama wanasema da, bila kukaza katika ile eneo mechi itakuwa ngumu zaidi?
Wote wako vizuri, wote wako vizuri kuanzia goalkeeper paka safu ya mbele, wote wako vizuri kwa sababu ukiangalia wanacheza na watu ambao ni wako machua sana. Umeona? Kwa hiyo sasa ukicheza na watu kama hao ina maana lazima uwe makini sana sehemu yoyote.
Msimu huu tangu umeanza ni mechi gani ambayo unasema hii mechi ilikuwa ngumu binafsi sitaisahau mpaka palipofikia?
Hadi sasa hivi tulipofikia, ina maana mimi mechi zangu zote ambazo nimecheza, mechi zimekuwa ngumu kwa sababu zingekuwa rahisi tungepata matokeo yaliyo mazuri kila mechi. Kwa hiyo zingine ambazo tumepata matokeo hizi pia, lakini hatujapata matokeo kwa wepesi. Tumepambana, tumepambana, tumepambana kiasi kwamba ni hatari. Kwa hiyo mechi ambazo zimeanza mpaka sasa hivi tulipofikia hapa, mechi zote zimekuwa ngumu kwa upande wetu. Yeah.
Unajua mechi kubwa kama hizi inakuwa na motivate sana nje ya uwanja. Kila mtu anakuwa na ahadi yake kwenu nyinyi kama wachezaji na wote ambao labda viongozi wameambia bana, tukipata alama moja alama tatu itakuwa ni mechi tofauti. Tunatambua mechi inayokutanisha Simba, Yanga na timu nyingine ni mechi ambayo inatazama sana duniani.
Unajua ukicheza na timu kama hizi, timu kubwa, wenyewe wanakuambia big game big name, si umeelewa? Ukiwa unacheza na timu kama hizi, ina maana mchezaji kama uko smart, basi ambao pia walikuwa wakufuatilia pia watakufuatilia. Kikubwa ukafanya majukumu yako ambayo unafanyaje yanayopaswa uwanjani. Ukienda ukifanya vibaya watu watakuona, ukifanya vizuri watu watakuona. Ina maana mechi hizi ukiachana na bosi, si ukiachana na nani kukuahidi nini, ukiachana wewe mwenyewe kwanza mchezaji. Kwa sababu mimi naenda kucheza ili mradi nifanyeje, kwa sababu kila mtu anacheza anatafuta hela. Si umeelewa? Hamna mchezaji ambaye anasema kwamba mimi nitacheza hapa hapa milele, hamna. Mtu anacheza na ndoto zake kwenda kucheza huko nje. Kwa hiyo haifiki hivi hivi, ndio kama hizi mechi kama hizi. Umeona? Mtu anakaa kwenye TV, asilimia kubwa wa Tanzania wengi wanapenda kuangalia Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga. Umeona? Kwa hiyo naamini kuna wengine hata wamama nani hawajui kuangalia mpira, lakini akisikia Simba anacheza Yanga anacheza atakaa kwenye TV kufanya kuangalia. Ina maana ukiwa bora kwenye mechi kama hizi, kama unaona ndoto zako za kwenda huko mbali, ndoto za kufanya vizuri, ina maana ndio sehemu ya kwanza kufanyaje?
Ndio njia inaanza kufungua. Kikubwa ni mchezaji tu mwenyewe kuwa vizuri na kwenda kuipambania timu.
Wakati kocha tunazungumza naye ameweza kugusia jambo moja kuhusiana na namna ambavyo kutokuwepo mwitikio mkubwa wa mashabiki kuweza kuwasapoti sana Kagera Sugar, lakini kagusia pia upande wa viingilio kwamba ni viingilio vya hali ya chini, lakini watu hawaingii. Unadhani unampa asilimia gani shabiki katika kukupa alama tatu katika mchezo wa kesho?
Shabiki ni mchezaji wa 12. Shabiki ni mtu muhimu sana kwa mchezaji, lakini ni kweli alichozungumzia kocha ni kweli. Bukoba kidogo wa mashabiki wako chini sana, wako chini sana kwa sababu ukiangalia mikoa mingine wachezaji, yani tunaenda kucheza mchezo away, wachezaji wanashabikiwa na mashabiki wao wengi uwanjani, wanawatia nguvu. Lakini naamini matokeo pia yanasababisha wachezaji fanye nini, mashabiki wafanyeje, waje uwanjani kwa wingi. Lakini muda mwingine matokeo yasipopatikana, ni wao ndo muda sahihi wa kufanyaje, wa kuja kuwa pamoja na sisi kutusapoti. Kwa hilo umeona, wakiwa wanatusupport kwa haraka zaidi, na maana na sisi tutafanya, tutaendelea kujituma. Peke yetu wasituache, umeona, wasituache peke yetu, kwa sababu na sisi tunawategemea wao, tunawahitaji wao, ili na sisi tufanye tuweze kufanya vizuri. Timu haina matokeo mazuri, lakini pia mashabiki watuvumilie na pia waje kutusupport. Naamini tutafanya vizuri tu, ni mapito tu haya.